Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. Wapenzi watazamaji wetu, kama ada na desturi ilivyo katika busati hili la Ijumaa, tukiwa hapa katika ukumbi maalum wa Sheikh Othman Michael kwa lengo na madhumuni ya kufikisha ujumbe kwako wewe mtazamaji wetu na msikilizaji, ili upate kupata kustafidi kwenye mambo mengi katika yale anayotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii meza kubwa kukufikishia. Nitumie fursa hii kwanza kukushukuru zaidi wewe mtazamaji wetu, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana. Umeweza kuacha yako mengi na kuitumia fursa hii ili kuweza kupata elimu ambayo pengine ungelazimika kuigharamia kwa kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine na gharama za muda na kadhalika, lakini kwa mapenzi ya Sheikh Othman Michael chini ya busati hili la Ijumaa, ukiwa hapo hapo nyumbani kwako unapata elimu na faida nyingi katika maisha yako physically and spiritually, kimwili na kiroho. Ni jambo la kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu si jambo dogo, na mashehe wengi hawaitumii fursa kama hii, japo wana elimu za kutosha za kufikishia jamii, lakini wakati mwingine wanabanwa na uchumi na wakati mwingine wanabanwa na ubakhili, kwamba atumie pesa nyingi kwa ajili ya watu wasiokuwa na faida nao, anaona hakuna haja ya kufanya hivyo. Basi wajibu wetu mimi na wewe mtazamaji ni kumwombea dua Sheikh Othman Michael. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri katika dunia, amwepushe na kila la shari, amfungulie milango ya riziki, amtilie baraka katika kipato chake na ampe umri mrefu lakini wenye manufaa na faida kubwa kwake na kwa jamii. Baada ya maelezo hayo na swala na salamu kumwendea kwa wingi kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wallahi mimi nilimwambia shekhe leo azungumze tiba, japo mwenyewe kaikimbia hiyo mada, lakini mimi nilitaka azungumze tiba na nazo sababu za kumtaka yeye kwanza azungumze tiba. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiumba dunia akawaleta mitume na manabii. Ujumla wa mitume wote waliokuja duniani takribani 124,000, na katika hao 25 wametajwa ndani ya Qur'ani kwa majina. Lakini katika hawa mitume na manabii zaidi ya 124,000 na maelfu ambao wamepita katika manabii ambao si mitume, Allah Subhanahu wa Ta'ala wako manabii na mitume aliwaleta kwa zama na wakati na kwa mahitaji ya wakati husika. Kwa mfano, Nabii Allahi Musa aliyekuja zaidi ya miaka 1400 kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammadi, amini kabla ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, na ni miaka 2800 kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utaona Nabii Allahi Musa alipewa miujiza inayofanana na mahitaji ya wakati wa watu wake. Katika ile miujiza 10 aliyopewa Musa, ukiitazama kwa kina utaziona tabia za Wamisri, namna walivyokuwa wakiishi mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu hakuipenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabii Musa akaja na aina ya miujiza inayohitaji wakati ule. Ukiangalia katika historia, wakati ule jamii ilikuwa imekumbwa na wanajimu. Wanajimu walikuwa na nguvu sana. Wanajimu ni waganga wa kutumia elimu ya faraki, watu ambao walikuwa wanaweza kupiga shikeli vizuri. Na hapa naomba unisikilize vizuri msikilizaji na mtazamaji wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallama Ameiharamisha lamri, lakini sio ina maana kwamba lamri kuna wakati haisemi ukweli. Uko wakati lamri inasema ukweli ujue, lakini Mwenyezi Mungu amekataa ile fitina yake iliyo ndani ya lamri. Madhara ya lamri ni makubwa kuliko faida yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alichozuia jambo hili ni yale madhara kuwa mengi kuliko faida yake, na ndo definition ya haram na halali katika Uislamu. Definition ya halali na haram katika Uislamu, halali maana yake ni faida nyingi kuliko madhara, na haram madhara mengi kuliko faida. Manake sio kwamba haramu inakuwa haina faida kabisa, si kweli. Hata nguruwe ni haramu, lakini huwezi kusema hana faida kabisa, ila madhara yaliyomo ndani ya nguruwe ni mengi kuliko faida yake, ndio maana akawa haramu. Lakini sio hivyo tu, jingine ni kwamba unaweza ukazungumzia pombe. Pombe ni haramu, lakini haina maana kwamba pombe haina faida kabisa. Madhara yake ni mengi kuliko faida zake, ndio maana ikawa haramu. Kwa sababu muuza pombe anaweza kununua basi na akaliweka mtaani, watu wakapanda, ikawa public service, matumizi ya jamii. Lakini anaweza kujenga darasa la shule, watu wakasoma, watu wakapata elimu. Lakini Mwenyezi Mungu anachotazama ni zile haramu zinazopatikana, yani yale madhara yanayopatikana kwa walevi. Yani walevi watafika mahala watalewa, watasahau swala, watalewa watasahau watoto wao, watalewa watafanya vitu vya ajabu, watavunja utu wao. Maana mlevi si jambo la ajabu akiwa kalewa, hata mbele ya watoto wake kumtoa tu mkuu wa wilaya akamkunguta pale na biashara ikaisha. Yani haoni haya wala haoni aibu kuona anaweza kukojoa mbele ya watu wanaowaheshimu. Lakini anaweza kujikuta kalala akajikojolea, asubuhi kaamka ghafla kakutana na watoto wake, wanaona baba amelowesha godoro, anatoa nje kakojoa, lakini sababu ya msingi ni ulevi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameona madhara yaliyomo ndani ya pombe ni mengi kuliko faida inayonufaisha muuza pombe, hivyo akaipiga stop, akaipiga marufuku kwa sababu ina madhara mengi kuliko faida. Kwa hiyo hata lamri sio kila lamri linasema uongo, ziko lamri zinasema ukweli, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yeyote katika umma wangu akaenda kwa mnajimu, mpiga lamri au mpiga faraki, akamweleza mambo yake, alafu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe kamweleza kweli au kasema uongo, yote aseme kweli, aseme ni uongo. Maana yake nini? Hata Mtume anaamini na anajua kuna wakati lamri inaweza kusema vile vile ulivyo, lakini madhara ya kuamini mpiga lamri ni makubwa kuliko faida za kumwamini mpiga lamri. Sasa nataka tu niseme wakati wa Nabii Allahi Ibrahim, amini wakati wa Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam, waganga wapiga lamri wanajimu wakamwendea na bwana Farauni, Firauni lanatullahi alayhi. Bwana, kuna taarifa si tunaona hapa katika hesabu zetu tunapiga, tunaona katika zama hizi tazaliwa mtoto wa kiume, na huyu akizaliwa atakuja kupindua utawala wako. Si tuna hofu sana, wewe mtu mkubwa, mtu mwenye heshima zako, utoke madarakani kwa kitoto kitakachozaliwa kipindiki. Tumeona tukupe tahadhari mapema uone unafanyaje. Mzee akainama, na wale jamaa kila wakisema mambo yao mengi yanakuwa kweli. Mzee akasema, sasa nyinyi mnanishauri? Sema tunakushauri mtoto wa kiume inawezekana atazaliwa katika wana wa Israeli, huyo haonekani katika wa Misri, yani huyo atazaliwa katika Bani Israeli. Kwa hiyo ushauri wetu sisi, chinja tu watoto wa kiume ili kuepusha hilo balaa la kuondolewa madarakani. Unaweza ukajifunza kwenye kisa hiki kwa ufupi namna gani wapiga ramli walisema kweli na tukio lilitolewa kweli na Firauni alipinduliwa kweli na huyo aliyetabiriwa na wanajimu. Manake ramli haikusema uongo, bali Mwenyezi Mungu ameikataza kwa madhara yake. Mwisho wa siku yule bwana mkubwa akatoa amri watu wachinjwe, watoto chini ya miaka 2 wachinjwe, miaka 3 wachinjwe. Hiyo hali ilikwenda, lakini pamoja na nguvu zote alizozifanya Farauni, baada ya miaka 40 Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam akitoka Madian, sasa hivi ni Lebanon, mahala alipokuwa anaishi Nabii Allah Shuaib, anarudi nyumbani baada ya ushindi mkubwa na kuozesha mke na kuwa na mifugo mingi. Anarudi nyumbani Nabii Allah Musa na majeshi makubwa na watu wa kutosha. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam anafika mbele ya Firauni, Anaonekana kwamba huyu ndiye aliyekwenda kuleta madhara ya kadha ya kadha ya kadha, na kwamba huyu ndiye atakwenda kumpindua Firauni, na mwisho wa siku kweli akampindua Firauni. Akawa ndo sababu ya Firauni kufa, ikawa ndiyo sababu ya Firauni kuwekwa akiba ya kumbukumbu katika maisha yake kizazi na kizazi, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa anapatikana Misri, mwili wake uko Misri umewekwa kama sehemu ya kumbukumbu. Lakini kisa nilichotaka nikiguse sana ni wakati Musa anafanya debate na wachawi wa Firauni. Wachawi walitupa kamba, kamba zao zikageuka nyoka. Firauni, Musa akamwambia, Mungu akamwambia Musa, tupa fimbo, fimbo ikageuka nyoka, ikameza nyoka wadogo wote wale wa kiuchawi wakamezwa na nyoka wa muujiza. Hapa ninamaanisha nini? Namaanisha Nabii Allahi Musa alayhi salam alipewa muujiza kulingana na maisha ya watu wa wakati ule. Yaani pale angepewa sayansi na teknolojia kutengeneza kompyuta, vile vinyoka vya kichawi vingewatisha na watu wasingepata haki kuiona. Lakini kwa sababu muda ulikuwa unahitaji aina ile ya muujiza, Musa tena hakwenda pale kama daktari akamponya kipofu. Musa pale hakwenda kama mtaalamu wa teknolojia akatengeneza mnara mrefu. Musa hakwenda pale kama mwanaastronomi akapaa angani akawanyakua watu wote wakaenda angani wakakosa kuuawa. Mungu amemletea nyoka kwa mfano wa namna anavyoletewa ile mitihani na washirikina. Lakini ilivyokuja kwa Nabii Allahi Daudi alayhi salatu wasalam, watu mna kumbukumbu nyingi. Nabii Daudi wakati wake kulikuwa na vita, watu wanapigana sana vita. Bani Israel walikuwa katika timbwili la vita, wameingia kwenye matatizo makubwa, wametoka vitani baada ya kusafiri kutoka Misri kwenda Yerusalemu, ilikwenda ile hali, na kuna wakati alilazimika kupigana na mataifa makubwa ili apate ushindi na kuweza kuifanya Jerusalem iwe nchi ya amani na salama na aweze kumiliki Masjid al-Aqsa kwa utaratibu aliouagiza Mwenyezi Mungu. Nini alichofanya? Mwenyezi Mungu alimletea muujiza unaolingana na mahitaji ya wakati. Nabii Allahi Daudi ndio mtu wa kwanza kufinyanga chuma na akawa na uwezo wa kutengeneza kofia za chuma, ngao za chuma na mavazi ya chuma ili kuzuia kuzuia mapanga, mishale, mikuki na aina nyingine za mapambano ambazo zilitoka kwa maadui zao. Sasa hakuletewa tena uchawi wa nyoka pale, kwamba aletewa muujiza wa nyoka ili mradi ashindane na vita, kwamba nyoka wajae uwanjani ili watu wagongwe nyoka. Pale ni vita kwa vita, lazima yeye apewe muujiza unaofanana na mahitaji. Vivyo hivyo kwa Musa, vivyo hivyo kwa Isa alayhi salatu wasalam. Wakati Isa alayhi salatu wasalam amekuja duniani, watu walikuwa waganga, wamebobea katika taaluma za tiba, na watu wengi walisumbuliwa na mashetani, kwa sababu zama mbili katika manabii Isa alayhi salam na Muhammad sallam, mashaitani wa kijini ndiyo sehemu kubwa ya watu waliokuwa, viumbe waliokuwa wakisumbua dunia. Nini kilichotokea? Isa alayhi salatu wasalam alifikia mahala, yeye ndiye nabii wa mwanzo kabisa katika mitume kuongea na mashaitani wa kijini uso kwa macho na kuwaamrisha anachotaka wafanye. Ukiangalia katika vitabu vya Biblia kwa wale wanaosoma, utasoma Marko 3:11, utaona Bwana Yesu alikuwa anapita kando ya bahari akamkuta mtu mmoja amepagawa na pepo anapiga kelele. Alipomuona tu Bwana Yesu akasema, na nini Bwana we Yesu Mnazareti, utuache sisi usije ukatuua. Yesu akasogea karibu akawakemea. Pale pembeni kulikuwa na genge, kulikuwa na kundi kubwa la nguruwe wanalisha, akawaamrisha wakaingia katika wale nguruwe, wakapotea wote baharini, wakafa nguruwe wapatao 2000. Hii unajifunza nini? Kwamba Bwana Yesu moja ya taaluma yake ilikuwa ni kutoa majini. Yaani kutoa majini ni taaluma ya unabii na sio kila mtu anaweza.
Allah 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 Allah.
Lazima ujue hili, usikurupuke tu. Ukiwa huna pawa ya kutoa majini utakufa wewe.
Naam.
Tuliwahi kukutana na Shekhe Othman, mimi nataka nikupe kisa.
Inshallah.
Mwaka 1998 kabla sijaenda hija, niliwahi kwenda kufanya muhadhara mmoja Ileje Mbeya.
Naam.
Kule Mbeya nilialikwa na watu mmoja fulani wanaitwa Usangu, kampuni ya malori ya Usangu hawa. Walinialika mimi na walitumia pesa zao nyingi sana, walinipeleka huko kwenda kufanya kazi ya dini. Tulipokwenda kule Mbeya, tulikwenda wilaya inaitwa Ileje. Wilaya nzima ilikuwa na Waislamu watatu. Wilaya nzima ilikuwa na Waislamu watatu na wote ni wafanyakazi wa serikali waliopelekwa kwa ajili ya serikali. Watatu amini wafanyakazi wa serikali, mmoja ni mama mmoja aliolewa na Msomali, Alikuwa na hoteli pale Ileje mjini. Tulipomaliza ile kazi ya dawa kule, nikarudi Dar es Salaam, nikapata trip ya kwenda Geita. Wakati ule Sheikh Adi huyu ambaye sasa ndio shehe wa mkoa wa Geita, yeye alikuwa shehe wa wilaya. Wakati ule Geita alikuwa ni wilaya katika mkoa wa Mwanza. 1998, 1998 nafikiri wakati huo ndo nakwenda na mwezi wa 10 wa 10 wa 11 ndo nikaenda hija. Nilipata bahati mwamba alinipeleka hija Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Allah.
Usiniulize sasa ilikuwaje, hii siri yangu mimi na yeye. Msituone hivi tunaya kwetu madogo madogo tunayafanyaga viongozi wanayaona.
Mashaallah, mashaallah.
Kwa hiyo nilipokwenda Geita tukamkuta bwana mmoja alikuwa anasoma ruqya. Yeye ni mtu wa kisunna. Mtaniwia radhi maneno haya anayasema. Kwanza anaamini kwamba kila jini anatolewa kwa ruqya tu, yeye ndo anaamini hivyo. Mi binafsi hilo siamini. Na mtaniwia radhi mnifundishe kwa ninachoamini sio sahihi. Mi siamini kila jini anatolewa na ruqya. Jini mingine mikafiri. Yaani ukilisomea Qur'ani alisikii kabisa. Kama mlevi aliyekolea kwenye ulevi, hata ukimwambia zinaa haramu na yeye kesha kuwa na nikotini ya zinaa, aya ziko kichwani na gesti anaenda. Yako mashetani ukimsomea Qur'ani hata kusikii, yeye ndo kwanza anabadili. Kuna jini anaitwa jini maiti, ukisoma Qur'ani anamlaza usingizi siku nzima. Soma mpaka unakoma. Kama huna mbinu za kina Sheikh Uthmani Michael kumwamsha pale alipo ili afike mahala sasa asikilize hicho kisomo, we utasoma. Ndio kuna watu wesha kwenda kwenye ruki ya miaka 10, weshakula dawa zote wanazijua. Yani mgonjwa ukimpatia mlungulungu ajua huu mlungulungu, ukimpatia vumbi la Kongo anajua hili vumbi la Kongo. Yani ukimwambia hii dawa ya nini ya kifua, mbona hili vumbi la Kongo, yani anazijua kwa sababu anaziona, yani kazizoea kuzitumia. Sasa wallahi ladhim, shekhe mmoja tumemkuta pale. Mimi nimekwenda, nilikuwa na mdogo wangu Alikadogo, Shafisho Malipango, nilikuwa na Muhidini Chuma, Salum Chuma. Hao ni katika vijana wangu, ni katika watoto wangu niliowalea kidawa. Tukaenda pale, mimi nilichelewa kufika, wao walitangulia alhamdulillah. Mimi nilifuata baadaye na Alikadogo kwa sababu tulikuwa tuko Mbeya. Shafisho Malipango pamoja na Muhidini Chuma wao walitangulia. Tulipofika katika hili jambo, katika mambo ya ajabu makubwa nilikutana nayo. Tulimkuta shekhe pale anafanya ruqya. Lakini yule shekhe kuna siku alidindiwa na jini, yani jini alikomaa. Kuna dada mmoja mweupe, mweusi sana, alikuwa mke wa imamu, mke wa mmoja wa vijana wanauzauza dawa pale. Mweusi, kapanda hewani. Yule bwana alipelekewa kwa mtu wa ruqya akampiga kisomo. Yaani hiki kisa ni cha kweli nakupa. Baba yule kapiga ruqya, kapiga ruqya, kapiga ruqya, kapiga ruqya, jini kapanda. Akawa anasoma Yasini. Yule jini akawa anaisoma Yasini nyuma mbele. Yaani kaanza sura ya 82 kule mwisho anakuja ya kwanza. Mwanamume anateremka ya kwanza anakwenda 82 wakakutana katikati. Mwanamke akainuka kwa sababu alikuwa kamkalia pembeni, kamshika kichwa anamsomea kwenye sikio. Basi alimpiga kabali, alitolewa na watu 8. Kabali moja ya maana, yani anatoka pale pumzi za mwisho mwisho. Alafu jini anambia mimi nitakuua wewe, una kisomo cha kunisomea mimi. Baya zaidi jini akaanza kutaja uchafu mmoja baada ya mwingine wa shekhe.
Ah.
Yaani kama anaishi naye. Watu salu ala nabii, salu ala nabii, salu ala nabii. Hicho ni kisa cha kweli kimetokea 98 Geita. Mazingira yalikuwa magumu. Sasa baada ya hayo yote, mwisho wa siku ile bibi hakutibiwa tena. Kwa hiyo watu wakawa wanamuogopa, atakipelekwa kwa mtu kutibiwa, sasa alitaka kumuua shehe huyo, usifanye mchezo. Si tumefika pale siku ya kwanza kabisa tumefika. Ilikuwa kama saa 9, nimechelewa 9 kasoro, nikazungumza msikitini siku ya Ijumaa, Jumamosi tukapata fursa ya kuzungumza na kina mama. Nilipopewa darasa ya kina mama, mimi nikadarasisha majini. Yaani ile darasa yangu waliokaa pale mbele ni watu, lakini mimi nazungumza na majini waliopo vichwani mwa watu. Piga darasa kama saa nzima. Kesho yake tukafanya mihadhara yetu, tukasilimisha sana. Baadaye nikasema tutafute sehemu tufanye dua, tukatafuta sehemu tukafanya dua. Wakati ule si tunajifunza sana kuzungumza na mashaitani wa kijini. Mmoja watu ambao alipata fursa kubwa ya kusoma soma kwa au kupatapata elimu ya kusikia kutoka kwa mashehe, Sheikh Abdul Qadir kakake Kishki. Mimi niliwahi kujifunza vitu kutoka kwao pale kwa kina Kishki. Wakati ule Kishki bado yuko mdogo, mashallah, msomaji wa Qur'ani. Unajua ile kifaa kile kwa Qur'ani, eh? Soma sana Qur'ani. Na sababu ya mimi kufika kwa Sheikh Abdul Qadir, mke wangu alikuwa na mashetani. Maana mashetani mpaka wakiwa mashehe wanao ujue. Mpaka atolewe. Basi kaenda, kwa hiyo ile kwenda rudi kwenda rudi, kuna vitu nikajifunza. Lakini pia nikapata zile principle za kuweza yani principle za kupambana na shetani wa kijini pindi anapokuwa mtata. Alafu kuna dawa aliniagiza, alinifundishaga. Na mimi nataka nikupe wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza hapa, dawa ambayo umekutana na shetani mbishi. Yani yeye sasa hataki kutoka. Yani kakomaa na wewe kwa namna yoyote na ana nguvu. Wewe unachotakiwa ni yani mpandishe, mkamate, kama mnashindwa kumkamata afungwe, alafu mkataze kutoka. Na ziko njia za kumfanya shetani asitoke kichwani. Hata kama shetani tabia kutoka anaingia, anatoka anaingia. Ziko baadhi ya aya unasoma, alafu unachukua kamba unamfunga kidole gumba chake cha mguu. Chukua uzi mfunge kidole gumba, na ziko baadhi ya aya soma, alafu mzuie, mwambie usitoke mpaka kamba hii itakapofunguliwa. Hatoki huyo shetani. Alafu wewe peleka adhabu. Ila angalia adhabu zisiwe nyingi, jini akafia mwilini utaua na mtu.
Allahu Akbar.
Hao mashekhe wanajua vitu hivyo. Hao mashekhe wanajua vitu hivyo, ndio maana wanakuwa na uwepesi katika kupambana na mashetani. Sasa wewe usije ukasikia tu kuna dawa ya kutoa majini, naona hata uwe mganga hapo kwako unaanza kutibia, utakufa mapema. Mashetani wana visasi.
Kweli.
Lazima uanze na hizbu. Lazima utengeneze wikaya ya kwako mwenyewe kwanza, ujikinge, usikurupuke tu. Basi moja ya dawa ambayo ina uwezo mkubwa sana sana ni salfa. Nafikiri salfa watu wengi wanaijua. Salfa inaitwa nini? Kiswahili mnahitaji kibiriti upele. Chukua kiberiti upele. Kiberiti upele si kinafahamika kile? Chukua kiberiti upele. Kama yule shetani ni jini anayetokana na uchawi, weka mpoza au mbaazi, changanya unga wa mbaazi na kibiriti upele, vichanganye pamoja. Alafu wakati amepandisha mfunike, choma ile, chomee kwenye moto. We mwenyewe kifua kiwe na kina uwezo. Kama kifua kibovu unaweza ukafa, ukasikia tu pumzi zinagoma zenyewe. Na usimchomee nyingi, kidogo sana nyunyiza. Yaani atataja mama yake huyo shetani nani, babu yake huyo shetani nani, babu yake babu yake nani, na katoka wapi, na atasema. Yaani kama huko kote alikuwa anadanganya, siku atasema ngojeni nikwambieni ukweli. Atafunguka kila kitu, utajua tabia yake na asili yake. Sasa wakati nafanya tiba siku hiyo, wakati nafanya dua, bahati nzuri yule mama akaletwa, watu wakanifuata. Bahati nzuri tulikuwa tumechukua lodge nyumba nzima, lakini tunaitumia sisi, tunalala na kufanyia tiba. Watu wakaniambia huyo kawahi kumkaba shehe mpaka kataka kufa, utaweza dokta? Kasema Mungu ndo mfanyaji. Mimi nikachukua vitu vyangu, bahati nzuri fukhuli yangu ilikuwa pembeni, nikawaambia vijana wangu, alikadogoa akapiga kiraa cha maana, jini akapanda. Kaunguruma, anaitwa jini mkubwa kabisa, simba, anatetemesha watu, anapiga makelele. Katuna mtoto wa kike, watu wawili wamemkamata, imegoma. Watu watatu wamemkamata, imegoma. Yaani anawafanyia hivi kama anawasogeza tu. Wakati niko pale, kuna watu wengine kama watatu wakapandisha majini, na wenyewe wakataka kwenda kumvamia wamkamate. Yaani wale wenye majini pia walirushwa kama karatasi. Kidume yuko katuna, afu mtoto wa kike yuko kwenye nikabu, huwezi kuamini. Nikasema hii leo kali. Sasa hapa tunaanzaje hapa? Nikamwambia hapa cha kufanya, mkamateni, mfungeni. Akakamatwa, akafungwa mikono nyuma na mbele. Nikampiga kamba kwenye kidole, nikamwapiza kutokutoka. Sasa tutashuka tukafunika, nikapeleka. Yaani ile dozi nikaifanya mara mbili. Yaani tangu siku hiyo hakurudi mpaka maisha yake yote mimi navyojua. Ndo kesi iliishia hapo, hakurudia ule mwili. Maana baada ya kutoa tukampatia dawa akazitumia. Sasa nini nataka nikuambie kwamba mashaitani wa kijini wapo na wanawasumbua watu sana. Kuna watu wanasumbuliwa na mashaitani wa kijini katika ndoa. Yaani wako watu leo kwenye ndoa mna shida mpaka hamjui pa, yaani unatamani bora ungeachwa, unatamani bora usingeoa, Unatamani bora usingeolewa, namna mashetani walivyoichezea ndoa yako. Kuna watu leo wameteswa na ndoa, wameteswa na mashetani wa kijini katika mlango wa riziki. Yaani kila kazi anayojaribu, mara kafukuzwa, mara kaacha mwenyewe, mara kaiba mtu mwingine kafungwa yeye. Yaani kuna watu wako jela lakini hajawahi kuchukua shilingi 10 kwenye hiyo ofisi. Lakini shetani wa kijini amemtengenezea sifa yeye aonekane mbaya kwa mtu yoyote. Kuna watu leo wameharibikiwa kwenye biashara. Yaani hakunaga biashara anayojaribu inafanikiwa. Yaani yeye ni mtaalamu wa biashara zote na zote hazijafanikiwa. Akiona watu wanauza mitumba anafanikiwa, anajaribu, akitia pesa imekufa. Akiona watu wanauza dagaa anajaribu na akitia pesa imekufa. Yani kila biashara anayojaribu haifanikiwi. Lakini ukiangalia kwa kina, shetani wa kijini amemchezea maisha yake. Sio hivyo tu, kuna watu wameathirika kwenye kilimo. Yaani kule watu wanakolimia kwa kumwagilizia kule, yatakuja maradhi. Yaani maji yapo, lakini maji yamejaa kwenye shamba, maradhi ya upige mpunga akose tu ili mradi asivune, sababu shetani amemchezea. Nachotaka nikwambie, ukiwa na matatizo ya mfano huu, ni vizuri kukutana na watu wenye elimu ya tiba. Ni vizuri kukutana na watu wenye elimu ya tiba. Na niseme tu, tiba sio elimu peke yake. Tiba ni kipaji. Tiba, ukitaka kujua tiba, lazima ukubali tiba inakwendana na talent, kipaji Mungu akupe. Ndiyo maana huu mbaazi niliyoutaja, Sheikh Uthmani akiutumia unatoa uchawi, lakini wewe ukimpa mtu unaweza ukawa sumu akatapika, badala ya kupona akaugua, kwa sababu tiba ni talent, kipaji, na Mungu anakupa kipaji. Na ipo hata katika mambo ya kibiolojia. Nyinyi ni mashahidi, wako watu wengi leo ni madaktari wa kina mama, lakini sasa hospitali fulani bwana, ukitaka kuonana na daktari wanawake mtafute Dr. Masawe, mfano tu nimetaja. Yaani kwa nini awe Dr. Masawe na madaktari wako wengi? Kwa sababu ana talent, ana talent, ana kipaji. Sasa unapokwenda kutibiwa pia lazima utazame talent ya huyo anayefanya, uchamungu wa huyo anayefanya. Hayo yote yanatazamwa katika tiba. Kwa hiyo niseme tu kwa wale ambao wanasumbuliwa sumbuliwa na mashaitani katika zama hizi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa zama za Nabii Allahi Isa alaihi salatu wasalam, mashaitani wa kijini na uchawi ndiyo kesi kubwa inayowasumbua watu. Na hapa Buguruni tunaye Sheikh Uthman Michael. Hapa Buguruni tunaye Sheikh Uthman Michael, ana kituo kiko hapa Buguruni, mashallah walillahi alhamdu, anatoa huduma dunia nzima. Na wewe unayo nafasi ya kuja kumuona, unayo nafasi ya kupata huduma kwake, unayo nafasi ya kutibiwa na yeye. Wanafanya visomo vya ruqya vya kisheria, wanatoa dawa za namna mbalimbali. Na walillahi alhamdu, ndugu yangu ni mtafiti wa dawa. Mara kadhaa mimi nimekaa naye kufanya tafiti za dawa na kuzungumza habari ya tafiti za dawa na kuona dawa gani na inafanya kazi wapi vizuri na kwa kiasi gani. Kwa hiyo na imani kabisa ukija kwake umekuja mahali salama, mikono salama, na utapata huduma sahihi ya matibabu. Na walillahi alhamdu, yeye ana kipaji, mnaweza kufanyiwa dua hata ukiwa mbali na Tanzania, atakupa utaratibu wa kufanyiwa dua, kwa sababu yako matatizo kimsingi unaweza kulitibu hata kama liko mbali kwa dua zake, na yako matatizo lazima ufike mwenyewe. Akikwambia hili lazima uje mwenyewe, basi panga panga muda wako, njoo. Akikwambia hili linahitaji muda, si vibaya wewe lifanye kwa yeye kukufanyia utaratibu na dua maalumu ambazo zitakusaidia katika matibabu. Kwa hiyo leo nilipenda nilizungumze hili. Mimi kwa kawaida masheikh wengi huwa wapendi kuwazungumza neema za wengine, lakini mimi leo namzungumza Uthman Michael. Mimi namkubali udogo katika vitu, yani anajua. Kwa hiyo sapoti kwake, saluti kwake, mimi nakubali. Wewe una nafasi yako, njoo akuhudumie na mambo yatakuwa insha Allahu taala biidhnillah. Na siku za usoni Sule narudi Dar es Salaam. Sheikh Uthman, hiyo sasa nakupa surprise ulikuwa huna. Narudi Dar sasa. Narudi mjini.
Narudi nyumbani, narudi mjini.
Narudi mjini, lakini sio kama Mzee Yusuf. Mzee Yusuf karudi mjini kwenye mziki. Nimemwombea dua, kaenda hija, njaa imemgonga kaondoka. Sasa huyo sio. Mi narudi mjini kufanya kazi ya Mungu na tiba. Narudi mjini. Kwa miaka kama mitatu minne sikuwa na ofisi Dar es Salaam kwa muda mrefu. Wale wanaojua ofisi yangu ya mwisho ilikuwa 2014. 2015 mwishoni ofisi ile baada ya uchaguzi, Ikatokea mitihani, sikuwa tena na mambo ya ofisi. Kama mnakumbuka wengine, mimi nilifanya siasa kidogo, na siasa zina mambo, kwa hiyo nikajikuta mambo mengine yakawa yameharibika kibiashara. Lakini 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, miaka 7 sikuwa na ofisi Dar es Salaam. Lakini naomba niwaambie sasa 2023 tarehe 1 mwezi wa 10 narudi kama kawa mjini.
Allah, Allah.
2023 mwezi wa 10 tarehe 1 siku ya Jumapili narudi tena mjini panapo majaliwa. Na nyie online TV wote nawaandaa sasa, nawaalika, ofisi inakwenda kufunguliwa nyingine biidhnillahi karim, nitakuwa Dar es Salaam. Bahati nzuri kwa dua za ndugu yangu tumeshirikiana mara nyingi kuvisimamo hapa, Mungu amefungua, nimepata ofisi Ilala Bungoni, eneo la barabara ya Shelfu Shamba, nyumba nambari 3 kushoto, ukiwa unaelekea barabara ya Sharif Shamba, nyumba ya 3 kushoto, nyumba ya ghorofa 1. Hapo ndio ofisini kwa Dr. Sule. Narudi na nguvu moja ya hatari biidhnillah. Makari mtakuja, mashekhe watakuja kufanza dua. Kwa hiyo nitakuwa hapa Ilala Bungoni panapo majaliwa, tunatarajia kwa hivyo. Lakini kubwa jingine, panapo uhai na majaliwa inshallah, tarehe 29 mwezi huu wa 9 mpaka tarehe 5 mwezi huu wa mwezi ujao wa 10, tutakuwa na muhadhara, tutakuwa na dua kubwa kabisa ya Fathul Jasadi, dua ya kufungua kiwiliwili kutokana na shida, matatizo na dhiki zinazokukabili katika kila idara, wa ndoa, wa kazi, biashara, uchumi, kilimo, ufugaji na shida za namna kwa namna. Tutakuwa eneo la Kilungule, Dar es Salaam, viwanja vya wazi Kilungule mwisho. Hapo ndo tunakwenda kuwa na dua kubwa saa 9 mpaka saa 12 kwa siku 7 mfululizo. Na shekhe nimemuomba jana kwa simu na leo naendelea kuweka mwaliko mbele ya kamera hapa na kuomba kati ya hizo siku uje ufanye dua kwa watu. Dua hii ni bure, kila mwenye shida anaruhusiwa kuja, kila mwenye matatizo anaruhusiwa kuja, na kuna product moja ya dawa tutaitoa bure. Kuna dawa inaitwa Fetisopreto, tunakwenda kuitoa bure. Hiyo dawa ni jina la Kimozambikano, jina la Kireno, Fetisopreto. Kiswahili ni uchawi mweusi, hiyo huna mpya, hiyo nimekuja nayo. Tunakwenda kutoa dawa inaitwa Fetiso Preto. Hiyo dawa, hilo ni jina la Kireno, Wareno tu ndo wananielewa. Kiswahili ni uchawi mweusi. Hii dawa tunaenda kuitoa bure na tutaitoa siku ya Jumapili ya tarehe 1 ambayo ndio siku ya uzinduzi wa kliniki yetu. Kwenda kuitoa bure, kila mmoja atapata kidonge kimoja cha kutumia aone maajabu yake. Na wallahi tuliwahi kuitoa Tabora, Islah Islamic Dua Center Tabora, tuliwahi kutoa Islah Islamic Dua Center Kahama, tuliwahi kutoa Islah Islamic Dua Center pale Arusha, tuliwahi kuitoa Islah Islamic Dua Center pale Singida, na sasa tunaileta Dar es Salaam. Na kote huko tuliitoa bure kusaidia jamii. Kwa inshallah kwenye dua hii, wewe mwenye matatizo ya kizazi, wewe mwenye shida ya ndoa, wewe mwenye matatizo ya uchumi, wewe mwenye afya mgogoro ya maradhi ya kibiolojia sio ya kibiolojia, tutakuwa na huduma pia ya vipimo bure pale pale uwanjani. Tutakuwa na huduma ya vipimo bure kwa siku zote 7. Tutatoa idadi maalum ya watu watakaokuwa wanapimwa bure, kwa sababu kliniki zetu sisi pia zinatoa huduma za upimaji bure. Kwa hiyo haya tunayatarajia tarehe 29 panapo majaliwa mwezi wa 9 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 saa 8 mchana hadi saa 12 jioni, uwanja wa Kilungule, uwanja wa mpira Kilungule mwisho panapo majaliwa. Kilungule mwisho ndo kwa mkubwa Fera, si ndo mbunge Fera, Fera si ndo mbunge kwa ya moto bendi, diwani, amini diwani Fera. Huko huko sasa tunakwenda kwa Fera, huko kwa diwani Fera tunakwenda kufanya vitu vyetu, tunakwenda kufikisha ujumbe. Hii niliiona nieleze na nikumbushe na niiweke wazi kwako. Unaruhusiwa wewe mwenzetu kushiriki kwenye dua hii kwa namna yoyote ile biidhnillahi karim. Mwisho niwakumbushe tena kama ilivyo ada na desturi, Alhaji Dr. Sule pamoja na kupatikana katika channel unaniona sasa, lakini tuna specific pia channel ya nyumbani ambayo ni Islah Islamic TV. Hii ni channel mpya, ina muda mfupi sana tumeianzisha, lakini bado inatoa material zetu na tumekuwa tukizungumza mengi, mashehe mbalimbali wanazungumza hapo ndani, na tuna mpangilio wa vipindi kwenye hiyo channel, vipindi vya aina tofauti tofauti kwa Siku za namna tofauti tofauti vya kibiolojia na zisizo za kibiolojia, mawaidha, nasaha, mambo ya ndoa na kadhalika. Walilahi alhamdu, tunatoa vitu vikubwa sana. Kwa wale ambao wamepitia chaneli yetu jana, tulikuwa na mada ya ndoa. Tulikuwa mtu hapo amerusha vitu vya ndoa, tulikuwa tunazungumzia ndoa na habari zake, hatari sana. Kwa hiyo pia unaweza ukaitembelea chaneli hiyo ukasubscribe na kucomment na kulike kujifunza. Lakini online TV hii ambayo unaniona sasa hivi, wajibu wako wa kwanza ni kulike, kusubscribe na kucomment. Kubwa zaidi ni kushare ili watu wengine pia wapate huduma hii, na wewe utakumpata thawabu ya kufikisha ujumbe. Kubwa zaidi ni kwenda Sheikh Othman Michael Online TV ambayo ndiyo channel ya nyumbani ya Sheikh Othman Michael. Walillahi alhamdu, inafanya kazi kubwa sana. Huyu shekhe anahitaji kuungwa mkono sana, anahitaji kupewa nguvu sana. Na mimi niseme tu, wale ambao wanataka kutoa sadaka zao katika mambo mbalimbali kupitia kwa Sheikh Othman Michael ni mahali salama. Sadaka yako itafika kwa wakati uliokusudiwa na kwa namna iliyokusudiwa biidhnillahi karim, na utakwenda kufaidika na mengi katika hayo. Baada ya maelezo haya, nitumie fursa hii kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkitutazama hivi sasa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.